Asante. Ashirafu, kabla ya huu mchezo uliwapa Simba 100%. Kwa nini uliwapa Simba 100%? Na katika mchezo wa jana namna ambavyo Fadlu ameingia, zile asilimia zako 100 uliwaza nini? Ulitafakari nini? Na je, zimeonekana uwanjani?
Ya, nadhani kila mtu jana ameshuhudia mechi.
Yeah.
Na kwa nini nilitoa 100%? Unajua nilifanya reference ya mechi ambazo Berkane amecheza dhidi ya Simba kule away na namna ambavyo Berkane anacheza akiwa away.
Yeah.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilizungumza kwamba Berkane akiwa ugenini huwa hachezi vile ambavyo anacheza, lakini nina uhakika kwamba Simba atabadilika kwenye mchezo wa nyumbani.
Yeah.
Lakini pia unajaribu kuangalia kwenye ule mchezo wa away, Simba sio kwamba hawakutengeneza nafasi, walitengeneza nafasi ambazo zilishindwa kuwa converted kuwa magoli. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa naamini kwamba kwenye mchezo wa marudiano Simba ataenda na kasi kweli kweli, watahitaji kupush, lakini Berkane watarudi nyuma kwa sababu wanajua tayari wana mtaji wa magoli mawili.
Yeah.
Plani kwa dakika ya kwanza ililipa kwa sababu uliona selection ya wachezaji ambao mwalimu alifanya ni wachezaji ambao walienda kuimplement kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji.
Yeah.
Kila mtu alikuwepo pale anaangalia namna ambavyo Simba alikuwa anapush. Ndani ya dakika 20 tayari washapata goli moja na walikuwa wanatengeneza chances nyingi sana. Kitu pekee ambacho kimewaponza Simba na kimewatoa kwenye michuano ni kukosa umakini kwenye eneo la finishing. Ni hilo tu. Naelewa kwamba Berkane wako far better kuliko Simba, lakini tunaweza tukakubaliana hapa kwenye mechi zote mbili Simba ametengeneza nafasi. Mtu anaweza akaniambia kwenye dakika zote Simba wana on target moja, si ndio? Lakini wamepiga shots 19 kwenye mechi zote mbili.
Yeah.
Maana yake ni kwamba kama wangekuwa na accuracy kwenye kupiga hizi shots, tungekuwa tunazungumza vitu vingine leo.
Yeah.
Unaona lile kuna nafasi ilitengenezwa clear, Shomari Kapombe alikuwa anatakiwa kudive kuweka ule mpira. Kipindi cha kwanza kama angekuwa anaondoka na goli mbili, tungerudi second half tukiwa tunaangalia Simba anaenda kufanya comeback. Kwa hiyo Simba aliperform vizuri jana, walikuwa ni timu bora kuliko Berkane. Fair comment kabisa. Kwa hiyo mimi nazungumza kutokana na kile ambacho nilikiona.
Yeah.
Simba jana walicheza mpira kweli kweli. Naamini Berkane wameshinda mechi na wameshinda kombe kwa sababu tu ya hayo mazingira ya Simba kukosa uzoefu. Uzoefu wa Berkane unakuja wapi? Angalia namna ambavyo walikuwa wanacheza. Wanajua Simba wako na kasi, wanataka kupindua meza, lakini wao wenyewe wakipata mpira wanapoozesha. Hawakuhitaji kutumia nafasi nyingi kuweza kurudisha lile goli.
Yeah.
One chance wameitumia na wameweza kuconvert. Ule umakini wa umaliziaji kwenye eneo la mbele, Simba ndio kitu ambacho wamekikosa. Lakini all tunaweza tukaagree kwamba Simba jana walikuwa na game nzuri na pengine 100% za kwangu mimi kuamini kwamba Simba anaweza akafanya kitu, kila mtu ameona. Wachezaji walikuwa more committed, na kitu kibaya zaidi ni ile red card ambayo alipata Kagoma.
Yeah.
Kabla ya red card ulikuwa unaona Simba namna ambavyo alikuwa anapush. Kuna muda Berkane alikuwa hajui nini anatakiwa kufanya uwanjani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mchezaji alikuwa anamwaga jasho uwanjani kuhakikisha kwamba anatengeneza hayo mazingira. Kwa hiyo Simba jana amepoteza mchezo kwa maana ya kutoa sare na amepoteza kombe, lakini kwangu mimi was a fair comment, Simba jana alikuwa bora.
Na pengine bila ile red, Simba wangeendelea kuwa full. Simba walikuwa na uwezo wa kushinda ule mchezo zaidi ya magoli mawili.
Yes, yani definitely. Na leo tungekuja hapa tungekuwa tunaulizana kwamba zile 100% ulizitoa wapi? Leo mtu simply
Ingawa haikuwa na guarantee kwa sababu wakiwa kamili first half Berkane walipata clear chances tatu.
Na Simba pia walipata
Yani tukisema kwamba walikuwa wanaweza kushinda magoli mawili, hatujui pia Berkane second half wangefanya nini kwa sababu
Lakini sasa Hans mwisho wa siku
Lakini pia Juma, hata pia Kagoma angekuwepo, hatujui Fadlu angefanya nini kipindi cha pili. Kwanza tunatakiwa tu agree kwamba kwa dakika 40 za kipindi cha kwanza Fadlu alikuwa amefanikiwa kuliko kocha Shabani. Unaelewa? Yaani Simba alikuwa ni better team kuliko Berkane. Kwenye fainali kubwa kama ile anakuja kuondoka mchezaji ambaye ni muhimu kwenye eneo la kiungo. Tena unacheza dhidi ya timu ambayo ni bora pia. Unaelewa kabisa kwamba watu watatumia hayo mazingira ya kutokuwa na mchezaji. Kwa hiyo plani ya Fadlu Davids ilikuja kubadilika baada ya kuonekana kwamba amepata red card. Alafu kitu kibaya zaidi, benchi hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuingia akafanya angalau kile ambacho Kagoma anaweza kufanya kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo was simple kwamba okay, ameondoka mchezaji ambaye ni key player kwenye timu, tunaweza tukadominate kwenye eneo la kiungo.
Yeah.
Sasa hivi wako pungufu, tuna mtaji wa magoli, tunahitaji kutengeneza mazingira ambayo hawa watu wataendelea kusafa. Lile goli ambalo limefungwa ndio hayo mazingira ambayo tunazungumza kwamba kukosa umakini na kukosa uzoefu kwenye michuano. Lakini kama wangekuwa na proper wachezaji ambao wanayo quality ya kuweza kufanya finishing, trust me, Simba alikuwa anashinda.
Unaamini kwamba Simba haina quality ya wachezaji ambao wanaweza kufanya finishing kulingana na Ashirafu alichokizungumza hapo kwamba Shots off target na on target, on target moja, off ziko karibu 19. Hii inatokana na quality ama tunaweza tukazungumza nini, ama mpango kazi wa timu pinzani pia unaweza ukauzungumzia?
Naamini tu ni kukosa tu umakini, kwa sababu kama ni kufika golini wamefika.
Okay.
Unajua, nimeona watu wengi kama wanataka kuifanya Simba kwamba hamna kitu imefanya, kwamba wana on target moja.
Yeah.
Yes, kuwa na on target moja sio kitu kizuri kama unahitaji kweli kushinda mchezo.
Yeah.
Wana off target ngapi?
Karibu 19.
Inakupa picha kwamba wanafika golini. Inawezekana wangekuwa na watu bora zaidi ya wale waliopo, tungekuwa tunazungumza kitu kingine.
Yeah.
Tunazungumza Berkane wana on target karibu 5, ni kwa sababu wana watu ambao wakifika kwenye lango hawana masiara. Ni watu ambao wako more clinical kwenye hayo maeneo, yani wana uwezo wa kukupa madhara muda wowote ule. Ukijaribu kuwaza chance ambayo ameikosa Shomari Kapombe, ile diving header, unawaza ungekuwa na mchezaji ambaye anafanya kitu bora zaidi kwenye eneo lile, tunazungumza ni habari nyingine hiyo.
Yeah.
Ukiwaza nafasi ambazo walikuwa wanazipoteza wakina Mukwala, goli unaliona mtu anaamua kupiga na kukutaka. Kwa hiyo kuna muda
Hapo, sorry Evans, kuweka takwimu sawa. Jana Simba walipata total shots 7.
7.
7, yes.
Ile game iliyopita ndio zilikuwa
Yeah, ukijumlisha.
7, na kwenye hizo total shots 7, on target walikuwa wana 1, off target walikuwa wana 4, shots blocked
Yeah. Yeah.
2.
2.
Kwa hiyo ukiwaza hizo off target, unaona kabisa ni utulivu kiasi gani tu unakosekana.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba kwenye eneo la quality kuna kitu kinatakiwa kuongezeka kwa Simba, kwa sababu ukiangalia hata nature ya goli ambalo wao wanafungwa, nimemwaza Kamara mara mbili na kila siku nazungumza goalkeeper hawezi fungwa near post. Yaani huwezi fungwa near post. Ulipo ndipo unapofungwa, na yote ni kwa sababu naamini aliondoka kwenye focus ya mchezo baada ya wao kuwini mpira. Aliondoka kwenye focus ya mchezo akiamini tayari tukio la hatari limeisha.
Lakini nafikiri mtu wa kwanza kulaumiwa ni Noma.
Yes.
Kwa nini amedelay pale?
Yes, ndo maana nasema nitamlaumu Kamara kwa kutokuwa kwenye eneo sahihi.
Alafu yuko ndani ya box. Yeah. Naam.
Na ni kwa sababu tayari mpira uko kwenye milki yetu sisi.
Yeah.
Kinachotakiwa ni sisi tunaondokaje hapa.
Kabisa.
Nouma alikuja kufanya mistake kwenye eneo ambalo hutakiwi kuwaza zaidi ya sekunde 2. Yaani tayari mpira uko mguuni kwako. Kingine unachokiwaza nini? Angalia mtu ambaye amekuja kuintercept mpira mahali anakotoka na Nouma alikokuwa. Yaani inakupa picha kwamba kuna wakati mchezaji ukiwa unafanya makosa design kuigharimu timu ni kazi rahisi sana. Kwa hiyo naamini Simba kuna qualities chache tu wanazikosa, ila muunganiko kama timu tayari Simba wameupata. Ni wao kwenda ku-add vitu vichache. Naamini kwenye msimu unaokuja unaweza kuwa ni washindani wengine bora zaidi kuliko hichi ambacho tumekiona msimu huu. Kwa hiyo mistakes zipo kwenye mchezo. Yaani watu wasitake kuwa underrate Simba kwamba hakuna kitu wamekifanya kabisa kwenye mchezo wa jana.
Yeah.
Yaani mimi hawa watu sidhani kama naweza nikawa nao kwenye boti moja. Quality tu ndio kitu ambacho kimeamua mchezo. Berkane walikuwa na quality kubwa kuliko Simba kwenye baadhi ya matukio.
Lakini pia nilichokuwa nasema pale, unajua unacheza na Berkane ambao wote tunajua wana quality, sio?
Yeah.
Hapo Simba wako pungufu.
Kabisa.
Na bado kwenye upungufu wa Simba, Simba wamepata bao. Unaona, yani walionekana wamepata bao. Mpira ni mabao na bao limeingia. Kwa hiyo maamuzi ya kile kilichotokea baada ya pale tunaachia marefari. Lakini bado Simba walionekana wameweka tena ngoma kimiani mbili. Kwa hiyo tayari ukiangalia hiyo timu ingekuwa iko full ndani ya uwanja, hata hizo nafasi ambazo Berkane walianza kutengeneza mwishoni kwenda kufunga bao pengine wasingepata, kwa sababu bado wangerudi nyuma, kwamba Simba wangekuwa na press kutafuta mabao mengine mawili.
Yeah. Yeah.
Sidhani kama inaweza ikawa hivyo.
Nacho.
Yaani sidhani, kwa sababu hayo tumeshuhudia Simba hii ikiwa kamili na inafungwa. Yaani sidhani. Unajua kuna muda kuna vitu vinatokea, haimaanishi wewe ukiwa timamu ndo unaweza kupata matokeo. Tunazungumza first half ambayo imemalizika kwenye dakika karibu 10 za kumaliza mchezo. Tumeiona Berkane ikiwa imeamka na Kagoma alikuwa kiwanjani. Watu wanatengeneza plani tu ya mchezo wao, sisi tunataka matokeo kwenye nyakati zipi? Basi.
Lakini Evans walikuwa wanatengeneza, angalia nafasi zilizotengenezwa hizo dakika za mwisho kuelekea mapumziko na nafasi zilizotengenezwa na Berkane wakati Simba wakiwa pungufu. Tunazungumzia uwazi wa hizo nafasi kwa sababu kipindi cha pili wakati bao la Simba linaenda wakati Simba wanakwenda kufungwa, ulikuwa unaona kabisa setup ya Berkane sasa wanaanza kutoka, idadi ya Simba ya wachezaji wanaanza kuzuia kuanzia eneo la katikati ni ndogo, wanaona kabisa wanapasiana, mtu anakwenda kula. Lakini hicho kipindi cha pili idadi ya wachezaji wa Simba kuzuia walikuwa ni wengi, kwa hiyo walikuwa wanafanya tu mistake za kawaida.
Unajua Juma, kwa kukujibu, kwanza lazima tukubali kwamba Berkane waliamua kumheshimu Simba. Yaani kwa sababu wao walijua wanamtaji na Simba lazima ajilipue kwa namna yoyote.
Kwa pamoja na wao kubaki 10 uwanjani, bado Berkane waliendelea kumheshimu Simba kwa sababu ilibidi Simba aendelee kupush kupata goli la kurudi mchezoni, sio kukaa nyuma. Lakini Berkane alikuwa anajua ana mtaji wa goli moja bado linamlinda. Kwa hiyo huwezi kwenda kushambulia kama kichaa. Guys, tuangalie takwimu. Berkane wako na total shots 8 zaidi ya Simba. Berkane wako na on target 5, Simba wana 1. Kwa maana gani? Berkane walikuwa wakivuka mstari wa katikati kwenda kwenye zoni ya Simba, ni timu hatari kuliko Simba. Ndio maana hata first half uliona clear chances 3 Berkane wamekosa. Yule Dayo ile kichwa amekosa, ni yeye na goli. Ni yeye na goli kabisa. Alitakiwa kutulia kuweka kambani, lakini haikutokea. Kwa hiyo the issue ni nini? Berkane walikuwa wanacheza na plan kwamba tuta defend 4 5 1, tutawaheshimu Simba, tutawapa mpira pamoja na kwamba ni pungufu, lakini hatuwezi kwenda kushambulia kama vichaa kwa sababu sisi tuna mtaji. Simba wataendelea kupush, kuna muda watajisahau, tutatumia huo mwanya, tutapata goli. Second half, dakika za mwisho 10, Berkane alikuwa anapata ushindi kwa sababu baada ya kuchomoa lile goli walipata nafasi, ilikuwa ni 2v3 kwenye counter attack, wakaharibu lile shambulizi. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kushinda. Kwa hiyo mchezo ni plani, unaingia vipi, unachagua momenti gani za kushambulia. So quality yao ya kudefend imefanya kazi. That's why wametoa ubingwa.
Okay, sawa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.